Jina la mkombozi wetu Yesu Kristo mwana wa Mungu apewe sifa. Kwa majina naitwa KUHANI Winstone. Leo ni siku nyingine ambayo Mungu ameweza kuturuhusu kwa neema na uaminifu wa kwake. Kwa hiyo leo tunaenda kuongelea jambo kwa ufupi. Mwana wa Mungu, kuna mambo ambayo adui Ibilisi huwa anapenda kuyaweka katika maisha ya mwanadamu, na mambo yenyewe ni kama haya. Hata kama mwanadamu unajua kusoma Biblia, umepata uwezo wa kusoma Biblia, kwa maana hiyo unajua kusoma na hata kama pia unajua kuomba, jambo la pili, hata kama pia unajua kuomba, usiseme kwamba kwa sababu ninajua kusoma Biblia basi imetosha katika maisha yangu ama imetosha katika maisha ya kwako. Na pia usiseme ya kwamba kwa sababu ninajua kuomba basi ukasema imetosha, kwa maana unajua kuomba, unajua kuongea na Mungu. Mwana wa Mungu, shetani ni mwongo. Kuna watu fulani ambao wanasema ya kwamba wamepata elimu ya kusoma, kwa hiyo wanajua kuisoma Biblia. Na kuna watu pia ambao wanasema ya kwamba wanajua kuomba, kwa hivyo hawahitaji kuwa na yule atakayewaongoza. Hiyo ni uongo na shetani anakudanganya. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu wetu aliye juu mbinguni, muumba wa vyote, aliyevikomboa vyote kwa mwanawe Yesu Kristo, aliyeweka msaada vyote kwa Roho wake Mtakatifu, na aliyeweka ulinzi wote kwa majeshi yake ambao ni malaika wa kwake watakatifu, aliwatenga watumishi wake ambao ni wanadamu, ambao hawa ni mitume, manabii, wachungaji, walimu, wainjilisti. Kwa hiyo hata kama unajua kusoma Biblia na hata kama unajua kuomba, lazima uwe na mtu mmoja wao ambaye ni mtumishi ambaye Mungu alimtenga na akamtakasa kwa imani ya kwake ili kuendeleza neno lake na kuweka mafunuo ya neno lake kwa watumishi wake. Kwa hiyo mwana wa Mungu, usiseme ya kwamba unajua kuomba ukasema huhitaji mtu ambaye atakuongoza. Usiseme ya kwamba unajua kusoma Biblia na ukasema huhitaji mtu ambaye atakupa mafunuo zaidi, kwa sababu watumishi wa Mungu ni wanadamu ambao Mungu aliwatenga kwa ajili ya kazi yake yeye Mungu aliye juu mbinguni. Naitwa KUHANI Winstone. Amen.